Kesho ndio siku ambayo wanasimba wanajua kabisa kwamba nini haswa ambacho walikuwa wanakipambania msimu huu. Kama watafungwa basi naweza nikasema kwamba mipango yote ambayo walikuwa wameipanga imeshindikana. Yaani kile ambacho walikuwa wanakitarajia kukichukua ndani ya msimu huu, malengo yao hayajatimia vizuri. Kwani kwa upande wa klabu ya Simba walikuwa wanafikiria kwamba waweze kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, swala hilo limeshindikana. Walikuwa wanafikiria pia waweze kuchukua ubingwa wa Azam Sports Federation, bado wanaendelea kupambania. Lakini pia walikuwa wanafikiria kufika nusu fainali ya klabu bingwa, kote huko hawajafika. Sasa kilichosalia ni Azam Sports Federation. Hiki ndicho ambacho wanakipambania. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo tayari Mwalimu Robertinho ametaja orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kutumika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Na mimi pia kama kawaida hapa nakutajia tu majina ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Kabla sijakutajia hapa, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR. Karibu tuweze kuangazia hapa majina ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Kwa upande wa magolikipa, bwana mdogo Ali Salim yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo dhidi ya Azam. Lakini pia Beno Kakolanya naye yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Kwa siku za hivi karibuni, Beno Kakolanya amekuwa weko sana kwenye kikosi, hasa pia kutokana na ubora ambao unaonyesha bwana mdogo Ali Salim. Lakini pia kwenye upande wa mabeki wakati yupo Joash Onyango, tunafahamu pia moja mchezaji ambaye amekuwa na uimara wa hali ya juu. Lakini pia yupo Henock Inonga ambaye naye huenda akachukua pia beki bora ndani ya msimu huu, hasa kutokana na kiwango ambacho amekionyesha. Wakati huo Kennedy Juma naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Mabeki wa pembeni Shomari Kapombe yupo kwenye orodha, lakini pia Mohamed Hussein naye pia yupo kwenye orodha. Wakati huo Gadiel Michael naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo, pamoja na Israel Patrick Mwenda kama kawaida naye pia yupo. Na hapa nikitazama kwa upande wa viungo wakati yupo Erasto Edward Nyoni, mkongwe huyu ndani ya klabu ya Simba, kama kawaida yupo kwenye kikosi. Yale majina ambayo yameorodheshwa na Mwalimu Robertinho kwa wale wachezaji ambao watakwenda kuhusika. Wakati huo Mzamiru Yasin naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Lakini pia Nasor Kapama naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Lakini pia Sadio Kanouté naye yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo, kama ilivyo kwa Jonas Gerard Mkude naye pia amerejea ndani ya klabu ya Simba. Wakati huo Clatous Chota Chama naye pia yupo kwenye orodha. Wakati huo Saido Ntibanzokiza naye pia yupo. Tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake kwa upande wa Saido ndani ya klabu ya Simba, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza kwa kipindi hiki. Kwa upande wa wachezaji wa pembeni, Pape Ousmane Sakho ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Tunafahamu kwa kipindi cha hivi karibuni kwa upande wa Pape Ousmane amepoteza nafasi hivi, hasa pia kulingana na kile ambacho amekuwa akikitoa ndani ya klabu ya Simba. Kibu Denis amerejea baada ya kukosekana kwenye mchezo uliopita. Mwalimu Robertinho ameona pia ni muhimu kuendelea kumwamini yule mchezaji ambaye anampa kile ambacho anakihitaji. Agustino Okra naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo. Wakati huo kwenye washambuliaji yupo Jean Baleke, Jean Oto Baleke ambaye amekuwa na wakati mzuri ndani ya klabu ya Simba. Kwenye kila mechi amekuwa anafunga kulingana na aina ya mechi ambayo amekuwa akiicheza. Ni mchezaji ambaye amekuwa na msaada mkubwa kwelikweli ndani ya klabu ya Simba. Wakati huo pia John Raphael Bocco nahodha Na pia ameorodheshwa moja kwa moja kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Kwa hiyo kwa upande wa mwalimu Robertinho ameweka hayo majina kwamba ndio wachezaji ambao wanaamini kwamba watakwenda kumpatia kitu hapo kesho.